Ndugu zangu, haya yote ni maisha. Mimi ni mganga wa kienyeji Nyanda Lutobeka, maisha yangu ndo haya, nipo na ndugu yangu umeona. Kwa hiyo maisha ya uganga bana, msituchukulie kwamba sisi eti ndo tuna maisha magumu sana. Tunaamua kuitumikia jadi. Jadi yetu sisi ilikuwa inatulenga kukaa mazingira kama haya. Sio kwamba hatuna sana, sio kwamba sisi ndo masikini sana. Eh? Sasa mtu anakuja na shida yake, unatatua matatizo yake, anaenda kule anafanikisha mambo yake, hata kukumbuka hamna. Eh? Akija kufeli baadaye anasema ho, sijui huyu mganga amenifanyia hivi na hivi. Hapana, umekeuka mila na desturi. Unatakiwa urudishe fadhila, eh? Ulipotengenezewa rudisha fadhila, eh? Ukienda kukwama mipango yako kule, usirudi kwa lawama. Rudi kwa kujua kabisa kwamba ulishindwa kutimiza yale ambayo ulitakiwa uyatimize. Ndugu yangu, mimi nawashangaa sana, eh? Angalia mapasta tunawaagua hapa hapa, eh? Kanisa zinaenda kujaa kabisa vizuri, anaeleza shida zake, lakini mambo tu yakikubali anasahau na kuanza kupondea kanisani. Ndugu yangu, hii sio tabia nzuri kabisa, sio tabia nzuri kabisa. Wewe kama ni msema kweli, sema kabisa kanisani kwamba mimi niliaguliwa sehemu fulani na ndio maana nyinyi mmekuja. Na wewe msema kweli, mbona sisi tunasema ukweli, eh? Unakuwa tunapondea tu waganga, waganga mnatupaka madoa machafu, eh? Unafika kanisani unaanza kusema oh, sijui nini na nini. Kama mganga yeye angekuwa na dawa, si angetengeneza nyumba nzuri? Hazituruhusu sisi kutengeneza mazingira mazuri, kwa sababu mila na desturi tunazofuata zilikuwa zinaturuhusu kujenga nyumba kama hizi. Kwani sisi tunashindwa nini? Hatushindwi eti ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo.